Rudie mama. Fanya
Nataka tusikie kitabu cha Isaia 4
kuanzia mstari wa 4
kuanzia mstari wa 4
mpaka mstari wake wa 6.
mpaka mstari wake wa 6.
Na Mungu atakuwa ametenda mema
Na Mungu atakuwa ametenda mema katika maisha yako na katika nyumba lako.
katika maisha yako na katika nyumba lako. Naambiwa nikwambie, hautalia tena
Nataka nikwambie utarudia tena,
wala hautakuwa ndani ya kuhangaika tena,
wala utakuwa na hali ya kuhangaika tena,
maanake Mungu muumba wako amekukumbuka siku ya leo,
kwa maana Mungu ni mkubwa siku ya leo,
yule aliyekuumba katika tumbo la mama yako.
aliyekuzaa katika tumbo la mama yako.
Neno likasema, akamwambia Yakobo mtumishi wake,
Neno likasema likaambia mtumishi wake Yakobo,
niliyekuhukuru katika tumbo la mama yako, nasema usiogope,
iliyo kulukulu katika tumbo la mama yako usiogope, usiogope, wala usifadhaike, wala usiwe na wasiwasi, maana nitakukomboa, maana nitakuokoa, maana nitakubariki,
nasema usiogope, wala usifadhaike, wala usiwe na wasiwasi, maanake nitakukomboa, maanake nitakuokoa, maanake nitakubariki, na zile baraka zitakuwa ni baraka za milele.
maana zile baraka zitakuwa ni baraka za milele.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 unasema namna gani? Asante Bwana majeshi, asante Bwana majeshi, asante mfalme, asante Waridima, asante Baba yangu na hata Mungu wangu.
Mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 inasema namna gani?
Thank you Jesus.
Hapo Bwana atakapokuwa ameosha uchafu au binti za Zayuni,
Maana Yehova atakapokuwa ameosha uchafu wa mbingi za Zayuni
kusafisha damu ya Yerusalemu
na kusafisha damu ya Yerusalemu watu wake,
kati yake, roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza, tena juu ya makao yote ya mlima Zayuni
tena njia ya makao yote ya mlima Zayuni na juu ya kusanyiko lake,
na juu ya makusanyiko yake. Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana,
Bwana ataumba wingu la moshi wakati wa mchana na mwangaza na miale ya moto wakati wa usiku.
na mwangaza miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wake
Kwa maana juu ya utukufu wa Jehova nitatandaza sala yake,
itatandazwa sitara. Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wake wa mchana
kisha kutakuwa na hema kuweka uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya yale, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tauni na shida.
kwa sababu ya hari, inakuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akazungumza na mtumishi wake Isaia
Mungu akazungumza na mtumishi wake Isaia
ni kwa ajili ya nyumba la Israeli,
ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli,
akawa na hali ya kuwapa ujumbe wa tumaini.
akawa na ujumbe wa utumaini.
Yehova akamwambia Israeli mtumishi wake,
Yesu akaombea mtumishi.
pigeni makofi ya baraka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana akamwambia mtumishi wake Yakobo, watu watoke hapo, hivi tunafanya hapo hizi vitu. Sasa kimekuwa kabisa. Sasa hivi watoto wakae wapi? Wakae kule walikuwa wanakaa. Haleluya. Ndio kiti chini tu Mungu akubariki. Akutendee mema. Haleluya. Mungu akazungumza na mtumishi wake alikuwa anaitwa Yakobo. Ni wakati ule nyumba la Yerusalemu walikuwa wamechafuliwa kwa uchafu wa dhambi. Haleluya. Walipochafuliwa kwa uchafu wa dhambi, wakawa chukizo katika macho yake Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikawa hawezi kupokea baraka kutoka mji wa mbinguni.
Yes.
Ikawa Jehova hawezi kuwabariki.
Ndio.
Ikawa hawezi kutembea katika uwepo wa Jehova.
Yes.
Ikawa mahali pale hawezi kusikia sauti ya Jehova.
Ndio.
Watu mahali pale hawezi kuona ndoto nzuri.
Yes.
Manake walitawaliwa na wingu wa dhambi, walitawaliwa na wingu ya kuhangaika, wakatawaliwa na wingu wa kisirani, wakawa mahali pale wamefika mwisho.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Jehova akainua nabii wake Isaya akamwambia, kwa ajili ya nyumba langu la Israeli nitaenda kuwatakasa kwa uchafu wao, nitaenda kuwaondolea kila dhambi na kila makosa iliyokuwa na wafanya nisije nikawabariki, iliyokuwa imewatenganisha na uso wangu, iliyowatenganisha na baraka zangu, iliyowatenganisha na afya yangu, iliyowatenganisha na uzima wangu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yehova akamwambia Isaya.
Yes.
Nitaenda kutakasa watu wangu, nitaenda kusafisha watu wangu, na zaidi ya kuwasafisha nitakutakasa mji wangu ambaye ni mji mtakatifu Yerusalemu, ili wanapoingia katika mji wangu, wanapoenda kutoa dhabihu zao, wanapoenda kutoa sadaka zao, ah, my God, my Father, mimi Mungu nikiwa mji ya mbinguni, nikapate kutakabali zile sadaka na nikapate kuachilia majibu yao, nikapate kuachilia baraka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yehova anasema siku ya leo anaenda kukuondolea kila anakuondolea kila makosa, anaondoa kila uchafu unaofunga anga yako, unaofunga baraka zako, unaofanya usipokee hali ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati unapomwomba, ili wakati unamwomba Jehova, Jehova akasikia maombi yako, na wakati anaposikia maombi yako, nasema akaweze kuachilia baraka zako, nasema akaweze kuachilia utukufu wako, nasema akaweze kuachilia mema yako, ni kwa ajili ya taifa lako, ni kwa ajili ya nyumba lako, ni kwa ajili ya watu wako walioitwa kwa nyumba lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sana Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Haleluya.
Amen.
Akasema ataenda kuondoa kila uchafu, ataenda kuondoa kila dhambi, ataenda kuondoa kila kikwazo, ataenda kuondoa kila pingamizi inayozuilia watu wake wasije wakaona baraka zao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kuondolea kila uchafu, neno la Bwana likasema ataenda kutandaza wingu la baraka katika anga yao, ili wakati wa mchana jua isije ikawachoma, ili wasije wakatakiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akasema ataenda kunyosha wingu lake la baraka ili akapate kuwatandia usiku na mchana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wakati wa usiku ataenda kuachilia wingu la moto ili ukapate kuangazia, wakapate kutembea mchana wakitangaza sifa za Bwana, wakitangaza ukuu wa Bwana, wakitangaza mema ya Bwana, wakitangaza baraka za Bwana.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati umefika siku ya leo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana akuondolee kila anga yote chafu iliyokuwa inaachilia kuhangaika, iliyokuwa inaachilia magonjwa, iliyokuwa inaachilia dhambi, iliyokuwa inaachilia laana, akaiondoa kwa anga yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akishaondoa katika anga yako, Jehova akuvike wingu la mjini, akuvike wingu la baraka, akuvike wingu la ushindi, akuvike wingu la kuendelea, wingu la kufaulu, wingu la kufanikiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakati wa mchana akasema ataenda kuwavika wingu lake ambao ni wingu la moshi, ili wakapate kutembea wakati wa usiku na hata wakati wa mchana, wasije mahali pale wakachoka, wasije mahali pale wakapiga wasije mahali pale wakahangaika tena, ili wanapoenda kumwabudu Jehova wakamwabudu kwa haki na kweli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaona taifa ilikuwa imehangaika sana, walikuwa wamechoka sana, walikuwa wamevamiwa sana.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa Bwana akasema ataenda kuwawekea ulinzi, wasije wakatakiwa tena, iwe ni wakati wa usiku, iwe ni wakati wa mchana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema wakati wa usiku ataenda kuachilia miale ya moto ili ukapate kuangazia na ukapate kuwamulikia, wasitembee katika giza, bali wakapate kutembea katika utukufu wa Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Wakapate kutembea katika utukufu wa Jehova.
Yes.
Na hivyo ndivyo nakuombea asubuhi ya leo, ikiwa ni adhuhuri ya siku ya leo, Bwana akuvike na utukufu wake, Bwana akuvike na mema yake, Bwana akuvike na baraka zake, Bwana akuvike na uzima wake, ili wakati unapotembea usije ukatakiwa na ibilisi, usije ukatakiwa na wachawi, usije ukatakiwa na waganga tena, usije ukatakiwa na majini.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akaweka ulinzi katika anga yako, Bwana aweke ulinzi katika nyumba lako, Jehova akapate kuweka ulinzi kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya ndoa yako, ndoa yako isiharibiwe tena, isije ikatakiwa tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake wakati Bwana anapoachilia ulinzi, magonjwa itakuhataki tena, laana zitakuhataki tena, uchawi utakunasa tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wala majini itakuona wakati inapokutazama, itakuwa inaona moto, na inapoona moto inateketea.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na inakimbia naacha katika anga yako, na anga yako nainuka na kunawiri.
Amen. Yes. Amen.
Unaanza kufaulu kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Sema ndipo atakapoenda kutakasa madhabahu yake, mlima wake mtakatifu Sayuni, ili watu wanapotoa sadaka mahali pale, zile sadaka zikapate kuwa za baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati unapotoa sadaka za baraka, oh my God, oh my God, Jehova anga anaachilia majibu, Jehova anga anashuka na anakuwa na hali ya kutenda mema.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakati Abeli alipomtolea Bwana sadaka nzuri, ikawa ni
Ndio.
Kwa kile cha naye Jehova akashuka wakati ndugu yake alipokuwa amemuua, akauliza ndugu yake Kaini, wapi ndugu yako Abeli?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kaini akamwambia jibu la Abeli alipo, lakini Jehova akamwambia ndugu yake Abeli, yule alikuwa anaitwa Kaini, ninasikia damu ya ndugu yako inalilia mahali pale mchangani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake sadaka zake zilikuwa ni nzuri, zilikuwa na manukato mazuri.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alitoa akiwa na roho safi, akitoa roho ya kupenda.
Ndio. Ndio.
Hivyo ile sadaka mahali pale ikamtetea hata wakati alikuwa amekufa, ikaenda kumulizia haki yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kuombea asubuhi ya leo, unapotoa sadaka zako katika haya madhabahu, zikapate kuachilia haki katika maisha yako, zikapate kunena mema katika maisha yako, zikapate kunena baraka katika anga yako.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ni Mungu aliye mtakatifu, anasema atawaachilia watu wake wakapate kuhangaika wala kuteseka wala kusononeka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ataenda kuwa ni Mungu wao, ataenda kuwa ni baba yao.
Ndio. Yes.
Wakati Musa walipokuwa mahali pale mlimani Sinai, haleluya, wakawa mahali pale wakitembelea jangwani, wengi mahali pale wakatoka katika safari, wengi mahali pale wakosa matumaini, wengi mahali pale wakosa mzigo.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake ile safari ilikuwa ni ndefu.
Ndio.
Musa akaenda akamuuliza Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake nimepata fadhili machoni mwako na unanijua kwa majina lako.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utakuwa namna gani?
Yes.
Maanake taifa la utakatifu hao watu leo kwa majina yao wanaangamia mahala pa jangwani.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, hamtakufa jangwani wala mahali pale hamtaangamia, maanake anaenda kuonyesha wema wake ili safari ikapate kuondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee mchana siku ya leo, Bwana akuonyeshe wema wake ili safari yako apate kuendelea, maisha yakapate kuendelea, kazi yako ikapate kuendelea, uchumi kapate kuendelea, ukapate kupona kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nilipokuwa nikiomba wakati wa asubuhi, Roho wa Bwana akanenea kwa ajili ya siku ya leo, anaenda kuonyesha watu wake wema wake ili wakapate kupokea baraka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali shetani alikuwa amekita mizizi, Mungu akapate kugusa shetani ili ukapate kuona wema wa Jehova.
Ndio. Ndio. Yes.
Unapoenda kuona wema wake, maisha yako yanaenda kubadilika.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 33 mahali pale, hapo ndipo nilipewa ule ujumbe. Inaonekana kwamba mahali pale Mungu ameshakumbuka watumishi wake kuanzia mstari wa 17. Asante Bwana majeshi, asante Maridima. Maombezi ya Musa kwa ajili ya Mungu kwa ajili ya Israeli, wakati mahali pale Musa alipomwomba Mwenyezi Mungu,
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno ili ulilolinena,
Bwana akamwambia, nitafanya na ile neno ulivyolinena,
kwa maana umepata neema mbele zangu,
kwa maana umepokea neema mbele zangu, nami nakujua kwa jina lako.
nami nakujua jina lako. Akasema, amen.
Haleluya. Ambia mwenzako Jehova nakujua kwa majina yako, na siku ya leo umepokea neema mbele yake. Haleluya. Bwana unapokea neema mbele za Jehova ili mahali pale akapata kuonyesha wema wake, ili usije ukahangaika tena, wala usije ukateseka na kusumbuka tena. Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Yeye ni mtakatifu Mungu wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati anapolisema jambo lake mahali pale hawezi kubadilisha mpaka mahali pale kapate kutendeka.
Yes. Amen.
Nataka nikuombee jioni ya siku ya leo.
Yes.
Bwana akuonyeshe wema wake.
Ndio.
Bwana akuonyeshe baraka zake.
Yes.
Bwana akuonyeshe uzuri wake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wacha kukaa maisha ya kuhangaika na kuteseka.
Yes.
Maanake wakati Jehova anakuonyesha wema wake ama anakuonyesha uzuri wake, hiyo maisha ya kuhangaika inaondoka na unapokea baraka za Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 18 unasema namna gani?
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Na kusihi ukanionyesha utukufu wako.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako,
nami nitalitangaza jina la Jehova mbele yako.
nami nitamta.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu anamwambia Musa, tazama, nitapitisha wema wangu mbele yako, nami nitaenda kulitangaza jina langu juu yako.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautaitwa kuhangaika tena, maanake Jehova anaenda kukuonyesha wema wake.
Yes. Ndio.
Hautaitwa kulia tena, maanake Jehova anaenda kuonyesha wema wake.
Yes. Ndio.
Hautakuwa na masumbuko wala mahangaiko, wala utakuwa na dhiki wala hofu, wala utakuwa na kiangazi tena, wala kutakuwa na mauti
Yes. Ndio. Yes.
Ndio.
Manake Jehova anaenda kuonyesha wema wake.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Hivyo ndivyo Yohana alivyowaambia Paulo, Yohana alipoambia mahali pale alipokaa kitabu cha Ufunuo, wakati alipokuwa mahali pale Patmo. Haleluya. Ufunuo unaposoma Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 5, mtumishi wa Bwana Yohana akiwa mahali pale Patmo akaona mbingu mpya na akaona nchi mpya, na akasikia sauti ya Bwana ikinena kiti chake cha enzi. Maanake aliona Yerusalemu mpya mpya mbinguni unashuka juu ya watakatifu wateule wa Bwana. Kwanza verse.
Amen.
Na katikati ile sauti baadaye ile wimbo mahali pale akasikia sauti ya Bwana ikisema, kutakuwa na kilio tena, wala maombolezo itakuwepo tena, wala kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Manake wataenda kuitwa watu wangu, nami nitaenda kuitwa Mungu wao, nitaenda kutembea katikati yao.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Hawataenda kutembea tena peke yao, hao walikuwa wakitembea peke yao, lakini wakati Jehova alipopiga wingu lake, akaanza kutembea na wao, akaanza kuwa Mungu wao, akaanza kuwa baba yao, akaanza kuondolea vikwazo na pingamizi, akaanza kuondolea magonjwa na akaachilia utajiri katika anga yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuombea usije ukatembea tena peke yako, bali ukapate kutembea na Jehova.
Ndio. Yes.
Maanake unapotembea na Jehova, Jehova ataenda kukusaidia, ataenda kuwa msaada wako, ataenda kuwa kimbilio lako, ataenda kuwa ngome lako, ataenda kuwa baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautakuwa na hali ya kuona Jehova karibu wakati, maanake Jehova atakuvika na utukufu wake.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa kwanza na mstari wa 5.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza ilikuwa imepita, wala hakuna bahari tena.
wala hapana bahari tena. Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Naye aketie juu ya kiti cha enzi akasema,
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Akaniambia, imekwisha kuwa mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Akaniambia, imekwisha kuwa mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Naye nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maneno Jehova aliambia mtumishi wake Yohana, na ndiyo maneno anatumika anaona na siku ya leo. Haleluya. Na kama mahali pale akaona mbingu mpya na nchi mpya, maanake nchi ya kwanza na mbingu ya kwanza ilikuwa mahali pale imekwisha kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na akasikia sauti kwenye kiti cha enzi inayosema mahali pale nitaenda kuweka mambo mapya, maanake yale ya kale yamekwisha kuondoka. Na kuombea jioni ya siku ya leo, Bwana akapata kuachilia mambo mapya katika roho yako, ili ukapate kutangaza kuwa Jehova. Na useme Bwana Yesu asikie na tena. Usiende kuhangaika tena, wala usiende kulia tena, wala usiende kusononeka tena, bali ukapate kutangaza matendo ya Jehova, ukapate kutaimba sifa za Bwana, maanake Jehova amekutendea, maanake Jehova ameonekana katika anga yako na katika baraka zako.
Tena. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Bwana wa mabwana, anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Aliyekuwepo wakati wa Ibrahimu, yeye ndiye aliyekuwepo wakati wa siku ya leo na hata siku ya kesho na hata wakati wa mwisho wa dahari, yeye ndiye atakayekuwepo mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kama aliambia Ibrahimu atakubariki, hata siku ya leo anakubariki.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliambia Musa atakuonyesha wema wake, hata siku ya leo atakuonyesha wema wake, na akikuonyesha wema wake hautaenda kuhangaika tena, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Nataka usimame kwa miguu yako ninapoenda kuombea, ili Bwana akakuonyeshe wema wake na Bwana akapate kutembea na wewe. Asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme wa wafalme, asante Mtakatifu takatifu, manake ni Ebeneza na hakuna aliye kama wewe. Kapokee sifa na ukapokee utukufu wa Mungu ya mbinguni, tangu sasa na hata milele na milele. Wewe unastahili sifa na utukufu, Bwana wa majeshi. Oh, thank you my Father, thank you my Redeemer. Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana majeshi. Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzi, bado cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Bado Yesu, bado cha kutumaini
Tunakuhitaji Bwana majeshi, tunakuhitaji mfalme wa falme, tunakuhitaji Mungu mwenye neema, tunakuhitaji Mungu mwenye uwezo, tunakuhitaji mtakatifu wa takatifu, tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji katika nyumba zetu Baba, tunakuhitaji katika ndoa zetu, tunakuhitaji kwa kazi za mikono yetu Baba, tunakuhitaji jioni ya siku ya leo kama Musa na kuomba Baba yangu na hata Mungu wangu, ili ukatuonyeshe wema wako my Father. Bwana majeshi, ukatuvike na utukufu wako, maanake hatuwezi bila msaada wako Yehova, hatuwezi bila nguvu zako Yehova, hatuwezi bila neema yako Yehova, hatuwezi bila mamlaka yako Yehova, ukatusaidie Bwana majeshi Yehova, ukatuendeshe na ukatuongoze Yehova, ukatulinde maanake uko na uwezo Yehova, ukatutetee mbele za Baba yangu Yehova, ukatupiganie na ukatusaidie Yehova, ukatusaidie na ukatuinue Yehova, ukatuokoe kwa mikono ya adui, ukatuokoe kwa mikono ya Ibilisi, ukatuokoe kwa mikono ya shetani, ukatuokoe kwa mikono ya jangwa, ukatuokoe kwa mikono ya kuhangaika. Asante Bwana majeshi, asante my Father, my Redeemer. Kama Musa mtumishi wako na kuomba, oh my Father, my God, my Redeemer, uliyemtuma Isaya mtumishi wako ukamwambia utaenda kutakasa nyumba lako, utaenda kutakasa wateule wako, unaenda kutakasa nyumba la Yakobo. Ni kwa kuwa unaenda kuondoa kila uchafu, unaenda kuondoa kila dhambi, unaenda kuondoa kila makosa. Inawapinga wateule wako, inawapinga watumishi wako wasione wema wako na utukufu wako. Asante Bwana majeshi, asante maana kona takasa, asante maana kona safisha, asante maana kona okoa, asante maana kona fungua, asante maana kona komboa, asante maana kona bariki, asante maana kona tawala Jehova. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, pokea sifa na mamlaka. Iko kwa wakati wa usiku unaenda kutuangaza kwa miale ya moto, unaenda kutuvika na wingu la moto, ili ukatuangaze wakati wa usiku na wakati wa mchana. Bwana majeshi, unatuvika na wingu la moshi wako, ili tukatembee mchana na usiku, bana kuchoka na kufika mwisho. Ah, my God, oh my Father, my Redeemer, unastahili Bwana majeshi. Ninaleta watumishi wako, ninaleta watakatifu wako, wamama kwa wazee, Bwana majeshi, wasichana kwa vijana, my Redeemer, hata watoto wadogo, my Father, ninawasongeza kwa madhabahu yako, ninawasongeza kwa utukufu wako, ninawasongeza kwa wema wako, ninawasongeza kwa baraka zako, ninawasongeza kwa ushindi wako, ninawasongeza kwa mamlaka yako. Asante Bwana majeshi, asante my Father, asante my Redeemer, asante manako na tawala, asante manako tawasaidia, asante manako tawalinda, asante manako tawaunganisha na baraka zako, utawaunganisha na utukufu wako, utawaunganisha na mema yako, utawaunganisha na ukuu wako, my Father. Asante Bwana majeshi. Maana kona tamalaki na kutawala, maana kona onekana mfalme wa falme, ukatukuke siku zote Bwana majeshi, ukatukuke kwa wema wako mbele za Jehova. Katika jina la Yesu ninaomba wema wako katembee nasi, ninaomba wema wako kakae nasi, ninaomba wema wako katuinue my Father, wema wako katuwezeshe mfalme wa falme, kwa kila mipango yote iliyo mbele yetu Bwana, kwa ibada zote ziko mbele yetu. Oh my God, oh my Father, wema wako katuwezeshe Bwana majeshi, pokea sifa na ukapokea utukufu tangu sasa na hata milele na milele. Thank you my Father, thank you my Redeemer, thank you my King of glory, thank you my King El Shaddai. Ukatukuka Bwana majeshi, ukatawale maana ni Ebeneza. Pokea sifa na ukapokea utukufu tangu sasa na hata milele. Maisha yangu
Tawala, tawala,